Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga robot aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya Yesu Kristo ya ufalme wake inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri ya namba katika Ufalme wa Yesu. Siri ya namba ambayo tutazungumzia leo, tutazungumzia namba 4, namba 5 na namba 6. Hizi namba zina nafasi yake kwa Mungu. Ukumbuke kwa mfano kama namba 6 imekuwa ni chukizo, lakini ukumbuke Mungu ni yule yule aliyelani kupitia kinywa cha Musa msalaba ukalaniwa, na wote waliotundikwa katika msalaba walilaniwa. Mungu huyu huyu aliyelani namba 6, kwa sababu ujue elimu ya namba pia ina siri katika ufalme wa Mungu. Huyu huyu ndiye Yesu Kristo aliyekuja kubariki namba hii 6 na kuifunua katika ufunuo na kuielekeza jinsi ilivyoficha hekima ya Mungu. Leo tutaangalia hizi namba 4. Namba 4 tutaiangalia ina mambo sio mengi sana. Namba 4 ina siri ya namba ya malaika, lakini namba 4 ni namba ya ulimwengu, pia namba ya pepo, pepo 4. Lakini namba 4 Yesu Kristo ndiyo atakayokuja kuitumia kuikusanya pepo zote kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, kukusanya ulimwengu wote. Maana yake tunapozungumzia namba 4 inazungumzia pepo, pepo 4 za dunia, ulimwengu. Maana yake inazungumzia ulimwengu. Hii ndiyo namba 4. Kwa maana nyingine namba 4 pia ni namba inayoonyesha ukamilifu wa ulimwengu, pande zote zimeguswa. Yaani tu kwa ujumla namba 4 inagusa ulimwengu, ndiyo ilivyoficha hekima ya Mungu. Tukienda namba 5, namba 5 inahusu chakula. Namba 5 inahusu chakula. Angalia Yesu Kristo. Na ukumbuke jambo moja, kwa Mungu hatuna 5,000, hatuna, kuna namba, yani kwa Mungu zilo zote zile inakufa inabaki 5. Yesu Kristo alilisha watu 5,000 mikate 5. Watu akawaketisha watu 50 50. 50 hiyo ni 5. Lakini kama ni msomaji mzuri wa Biblia, Benjamin pala walipoenda wana wa Israeli kwenda kumwona Yusufu amekuwa mfalme, Benjamin alizidishiwa chakula mara 5. Unaona? Lakini namba 5 pia imebeba hukumu, hukumu na baraka. Ndiyo maana tunazungumza wanawali watano wapumbavu ni 5, wanawali watano wenye hekima, baraka na mafanikio. Kwa hiyo namba 5 ndiyo inaweza ikabariki hivi. Namba 5 ndiyo inayoweza kuchakata, inaweka kimiani chakula. Kwa hiyo namba 5 imebeba, inazungumzia chakula sana sana, hukumu na baraka. Ndiyo siri ya ufalme wa Mungu, inamaanisha hivyo. Lakini namba 6 ni mwisho, inamaanisha mwisho wa kazi, mwisho wa kazi, utimilifu. Maana yake hekima pia imeficha hekima ya Mungu. Ukumbuke ninavyozungumza hivi, watu wengi hawawezi kuelewa kwa sababu wengi Biblia waisomi, na wengi wanaisoma Biblia huwa watafakari. Unaposoma Biblia unatakiwa utafakari, kwa nini Mungu amezungumza mara 3, mara 4. Na ukisoma Ufunuo, roho za Mungu ziko 7. Lakini ukisoma pia mbingu pale kuna makerubi wanafanya, wana mabawa 6, lakini wanafanya kazi usiku na mchana. 6 hiyo. Lakini bado tukienda kwenye ulimwengu wetu wa kawaida, namba 6 hii, ukienda kusoma kitabu cha Wafalme, nimeshawahi kufunua hii siri. Hekima ya Mungu ilikuwa imefichwa pale kwenye namba 6. Mungu alifanya kazi siku 6, siku ya 7 akapumzika. Maana yake alifanya vitu vyote kwa ukamilifu katika namba 6. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 akakamilisha. Maana yake imebeba ukamilifu, maana yake inazungumzia kazi. Lakini pia tukienda kwenye elimu yetu ya kawaida, twende tuangalie watu washabiki wa mpira. Namba 6 ndiyo namba inayocheza sana katika Timu yoyote haipumuziki. Kwa hiyo hizo namba zina fumbo kubwa, na tutakuja tuzungumzie kwa nini shetani anazitumia hizo namba katika ulimwengu mwingine, katika mipira. Ujue ni mipira ya shetani. Kwa hiyo namba hizi zina fumbo kubwa, na ninakushauri msomaji mzuri wa Biblia, unapokuwa unasoma Biblia, usome Biblia uanze mwanzo mpaka Ufunuo, lakini nataka usisome kwa pupa, usisome kwa haraka haraka. Soma yani ukurasa sura moja uirudie kwa siku hata mara 5 hata mara 20, lakini utafakari kila kifungu. Unajua kusoma Biblia watu wengi wanaangalia mantiki ya kula alikoshuka. Kwenye Biblia kuna fumbo kubwa sana. Unaposoma Biblia pale ukikuta kuna nukta, hiyo habari imeisha. Hata kama ni mstari mmoja, hiyo nukta ilipoweka hapa, maana yake hiyo habari imeisha. Ukumbuke Mungu ameiweka sheria kimafumbo sana. Unaweza kukuta mstari mmoja una maana karibia zaidi ya 7, lakini ni mstari mmoja. Kulipowekwa nukta ile koma nzito, maana yake hapo hiyo ilipoendeleza pala anaendeleza habari nyingine. Ndivyo ilivyo katika Biblia. Kwa hiyo tunafundishwa wale tunaotaka kujifunza elimu ya ufalme, kwa sababu sasa hivi ni nyakati za kumtafuta Mungu kwa roho na kweli. Tukeshe tukijifunza neno la Mungu ili tujue nyakati za kujiliwa kwake na tujue jinsi furaha ya Yesu ilivyo ndani yake katika kusoma neno la Mungu. Maana unaposoma Biblia, neno la Mungu, unaongea na Mungu. Uzuri hakuna baba ambaye anapenda kutoongea na mtoto wake. Hata sisi wanadamu katika ulimwengu tunaoishi, kila mtu anapenda watoto wake aongee nao, wazungumze. Ndivyo ilivyo hata Mungu. Mungu anatamani kuongea na sisi, lakini amefanya ili aweze kutukutanisha kwa sababu tuko wengi kwa neno lake. Ameweka neno akarahisisha ili tupate kuongea naye kupitia neno. Mimi naweza nikaongea naye Mungu kwa muda huu. Kuna mwingine yuko Kenya naongea na Mungu kwa maana yake tunaongea na Mungu kwa wakati, na kila mtu anaongea na anajifunua kwa namna yake, kwa sababu Mungu ni roho na ana ndimi zina chembe chembe zinapita kwa nguvu kubwa sana. Yaani kwa sekunde moja na anawasimulia habari ile ile hata kama mtakuwa bilioni na bilioni. Kwa hiyo ndivyo ilivyo elimu ya ufalme. Hizi namba zina fumbo kubwa, na hii namba 6 ndiyo tata kwa watu wengi wameshindwa kuielewa namba 6, na wengi wameshindwa kuelewa. Nataka nikupe fumbo moja. Kwa nini Biblia Takatifu hii yenye vitabu 66, kwa nini iko hai mpaka leo? Imepigwa vita, kuna vitabu Biblia vimepita vyenye vitabu 70 kitu, 73, 72, lakini havijawa hai kama hii ya Biblia yenye vitabu 66. Kuna siri ya hekima ya Mungu iko pale. Lakini kuna jambo moja nataka nikukumbushe. Nabii mmoja ambaye ni maarufu sana na ametabiri nyakati zilizopita na mpaka nyingine hazijatimia, Isaya. Mpaka sasa hivi ukikisoma kitabu cha Isaya mwanzo mpaka mwisho kina sura 66, lakini kuna nabii huko nyuma zimetimia na zingine bado hazijatimia mpaka sasa hivi. Kwa mfano tunaweza tukazungumza 65, imetabiriwa kwamba kuna nyakati zitakuja Mungu atashusha nguvu na uwezo wake, itafikia mahali wanyama watakula nyasi, kwa mfano simba, na mtoto ataishi, atakufa na miaka 100. Bado haijatimia, bado haijatimia, na ndo tunakoenda sasa. Mungu anapoanza kumimina Roho wake Mtakatifu katika ulimwengu, viumbe wataambukizwa roho wa hekima na maarifa. Maana viumbe hawa wanasubiria sisi wanadamu tu change mind ili wapate kukombolewa na wenyewe. Kwa hiyo zimetabiriwa na Isaya, na ametabiri vitabu, ameandika sura 66. Hekima ya Mungu imeficha. Na huyo nabii ametabiri agano la kale, akatabiri agano jipya lote, kuzaliwa kwa Yesu yeye huyo huyo. Kuna mambo mengi sana aliyoyatabiri, lakini ni 66. Kama ni hivyo unaiogopa namba 6, kama wengi tunakozani kwamba namba ya Ibilisi, namba, uache hata kukisoma kitabu cha Isaya. Lakini sio kitabu cha Isaya tu, hata Biblia uitupe chooni usisome, kwa sababu na yenyewe na 66. Hekima ya Mungu imeficha. Na hata kama ni hivyo pia usisadiki kama Mungu alifanya kazi kwa siku 6, usisadiki. Namba 6 nimeshaelezea vizuri sana kwa watu ambao wananifuatilia mle, nimeifafanua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Otherwise mimi sikuenda chuo, Mungu anazidi kunitumia kwa kadri ninavyokuwa mwaminifu na kumtafuta kwa roho na kweli. Kwa wale watakaonifuatilia watapata vingi ambavyo havijawahi kupatikana chuoni popote pale. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.